Hali ya chama chetu, na nikizungumzia kuanzia ngazi ya kanda, kwa kweli baada ya uchaguzi watu tumeona wamerudi na watu wanaanza kufanya kazi za chama. Tumeona sehemu mbalimbali makongamano yakiitishwa, tumeona kama mkoa ule wa Rukwa makongamano yanaendelea na bado mengine yameendelea kupangwa, lakini tukiona kwenye majimbo yetu na mikoa yetu kuna baadhi ya viongozi wetu ambao tayari wameshaanza kuweka mikakati yao sawa. Nikizungumzia mkoa wa Njombe, tayari wamekwisha kuweka uelekeo wa chama kwamba kazi zianze, muda wa makundi umeisha, muda wa harakati na zile nguvu ambazo zimekuwa zimewekezwa kwa muda mrefu kwenye swala la uchaguzi wa ndani ya chama, muda ule umekwisha kupita. Kwa hivyo mimi kama katibu wa kanda naendelea kuzungumza na Wananyasa, nikisisitiza tena kwamba ni muda umefika sasa wa kujenga chama chetu. Chama chetu kinatuhitaji, kinakuhitaji wewe, kinanihitaji mimi, kinamhitaji kila mmoja. Haijalishi alikuwa kwenye kundi gani, alikuwa akitamani nini kitokee. Kuna wengi walikuwa wana matamanio binafsi na matamanio ambayo wamedhani kwamba yangekuwa ndivyo sahihi, lakini mwisho wa siku matokeo kwenye uchaguzi tunachagua katika wengi ambao wanakuwa wanaomba nafasi, anapatikana mmoja katika wengi, kuanzia kwenye ngazi ya msingi, ngazi ya tawi, tulienda mpaka kata. Bado kuna watu ambao walikuwa ni wazuri kupata nafasi za uongozi, lakini kura hazikutosha. Tulienda ngazi ya jimbo, waligombea watu wengi sana wamejitokeza mwaka huu uliopita kugombea nafasi mbalimbali kwenye majimbo yetu, na bado unakuta katika kila nafasi amepatikana mtu mmoja na wengi, kundi kubwa limebaki. Imeenda hivyo hivyo mpaka kufikia ngazi ya taifa. Kwa hivyo yale makundi yote ya viongozi wetu ambao ni very potential, walikuwa wana nafasi ya kushinda, walikuwa wana nia ya kutumikia chama chetu. Tunafikiri ni muda sasa tuunganishe nguvu, tuunganishe vipaji mbalimbali ambavyo tunavyo wanachadema, tuweze kujenga chama chetu. Kwa hivyo mtu yoyote, rai yangu, mwanachama yoyote, kiongozi yoyote ambaye kura zile hazikutosha, tafadhali turudi pamoja tuweze kukijenga chama chetu, tuondoe tofauti. Na niweze kuzungumza na wale ambao, nikianza na wale ambao wameshinda. Umeshinda nafasi, uliomba kuwa nafasi ya BAWACHA, uliomba nafasi ya BAVICHA, uliomba nafasi ndani ya chama kwa maana ya chama proper, na ukapata ile nafasi. Tumieni huu muda kuwakusanya watu, kuwaleta watu pamoja, kuzungumza na watu, kuwasikiliza watu kwamba wanataka nini, kuomba yale maono ambayo walikuwa wanayo katika kukifikisha chama chetu kwenye kuchukua dola. Tukae nao, tuzungumze, tuweze kujenga Chadema yetu. Chadema ni chama kikubwa cha upinzani, na tumedhamiria kwamba kisiendelee kuwa kikubwa cha upinzani, bali kiwe ni chama dola, chama ambacho kitaaminiwa na Watanzania na kupewa mamlaka ya kuweza kuongoza hili taifa letu. Kwa hivyo ni muhimu sana tukaungana kwa pamoja. Na ukizingatia kwa sasa tunaona wenzetu wa Baraza la Wanawake wana tukio lao kubwa sana ambalo linakwenda kutokea tarehe 8 mwezi wa 3, ni siku ya mwanamke duniani, na wanawake wanajitokeza kutoka pande zote za nchi, kwa maana ya wanawake wa Chadema watakutana pale Mlimani City kwa ajili ya kuzungumza masuala yanayohusu wanawake, kuzungumza na kuweka mikakati ya kuweza kufanya wanawake waweze kupata ule usawa wa kijinsia kwa ajili ya maendeleo, tena maendeleo endelevu, kwa sababu ukimwacha mwanamke nyuma tayari umekwisha kufeli. Kwa sababu mwanamke kwanza tu ni wengi kwa idadi, kwa namba, lakini pili ni watu ambao wamejitoa sana kujishughulisha na siasa. Kwa hivyo wanawake wanaamua.
Wanaamua nani awe kiongozi. Kwa hivyo wataketi pale Mlimani City, watazungumza masuala ya wanawake, watazungumza changamoto ambazo zimewakumba hapa katikati kama wanawake, na ukizingatia wamepata uongozi mpya na kutengeneza mikakati yao ya kutoka pamoja kuelekea kwenye shughuli za chama ambazo ziko mbele yetu. Kwa hivyo rai yangu mimi kwa wanawake wa kanda ya Nyasa, Nyasa hatujawahi kufeli. Mara zote Nyasa tumekuwa tunajaa kwenye ukumbi wowote tunakoalikwa. Tunatoka kuanzia Kirando, Rukwa kule na mpaka kufika kule Iringa. Mikoa yote hii na majimbo yote tunatokaga wanawake kwa wingi, tunakwenda kwenye tukio hili ambalo kwetu ni muhimu, lakini ni sikukuu yetu kusherekea namna ambavyo tumeweza kutoa nguvu kazi yetu, namna ambavyo tunaweza kujitoa kama wanawake kusaidia kujenga taifa hili, lakini kuboresha malezi ya watoto na pia kujipongeza kwa sababu mwaka mzima wanawake tunawajibika na malezi, tunawajibika na utafutaji, tunawajibika kwenye siasa, kujenga uchumi. Kwa hivyo hiyo siku ni siku muhimu sana, na ninawaomba wanawake wa kanda ya Nyasa wajitokeze kwa wingi, wakutane Mlimani City na waweze kujadili mambo yao na waweze kuiheshimisha kanda ya Nyasa kama ambavyo mara zote huwa tunakuwa tunaongoza kwa kupeleka kundi kubwa la wanawake kwenye tukio hili.